Mwenzio, unavyoniona hapa duka langu limejaa, wakati yeye hana hata kitu chochote. Ni wachache watakao kufurahia. Ni hatari sana kuambia ndoto zako watu ambao wana kitu. Kaa mbali nao. Haleluya, haleluya. Wanawinda kuharibu ndoto zako. Wakati ya watu ambao wanaokuchukia, walioingia kuharibu ndoto zako ni watu ambao wana kitu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hawataki uwazidi, hawataki uwe juu yao. Ndio wanaolala kwa waganga wanaroga, wanalala kwa waganga wanaroga ili ukonde. Wanalala wanakwenda kupima kilo zao waone nani mnene kuliko yeye. Lakini leo nataka nitangaze, yoyote anayepambana na wewe atakwenda kuondolewa kwenye huo ulingo. Weka makofi kwa Bwana aliye hai. Point namba 10, nguvu ya kushindwa katika ukingo wa kufunguliwa. Unapokaribia kufunguliwa ndio unashindwa. Unasoma, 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 unasoma huku ulikuwa unakuwa wa kwanza, unapofika form 4 unataka kuingia form 6, sufuri. Unaanza biashara, biashara vizuri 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 vizuri, unapofika mahali unataka ukaa vizuri ndio unashindwa. Ni hatari, siwaambie. Namba 11, wawinda nyota yako. Haleluya, haleluya. Wawinda nyota. Usiwaambie watu ndoto zako wanaowinda nyota yako. Usiwaambie ndoto zako, wawinda nyota yako. Nyota ya Yesu iling'aa, wakaifuata. Walipojua, Herode alipogundua kwamba Yesu nyota yake inang'aa, akaanza kumwinda. Wako watu wameanza kuwinda. Shetani anatumia watu kukuwinda wewe kwa sababu nyota yako imeanza kung'aa. Halali akiwinda maisha yako, anawinda watoto wako. Leo nataka nitangaze, aliyetuma kuua ndoto yako kwa kutumia nyota, nakwambia hatafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Weka makofi kwa Bwana aliye hai. Nyosha mkono wako, sema, yoyote anayewinda nyota yangu paka kwa jina la Yesu. Yoyote anayewinda nyota yangu paka kwa jina la Yesu. Yoyote aliyefunika nyota yangu paka, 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 paka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shangilia Bwana kwa makofi. Usiwaambie ndoto wale ambao wamevaa roho ya Herode. Roho ya Herode unaifahamu? Roho ya Herode ya wivu, roho ya Herode ya ukatili, roho ya Herode ya uwaji. Kazi yake ni kuua kilicho ndani yako. Roho ya Herode, yoyote aliyebeba roho ya Herode anawinda maisha yako. Leo tunaing'oa katika jina la Yesu. Usiwaambie ndoto zako waliobeba roho ya Farao, roho ya Farao, roho ya mateso, roho ya kutumikisha. Usiwaambie. Usiwaambie waliobeba roho ya Ahabu kuwa huduma. 15, usimwambie ndoto zako zikiwa changa mwajiri wako au aliye juu yako. Usimwambie ndoto zako. Unakuta mtu ni bosi, unaanza kumwambia na nyumba 10, wakati yeye hata moja hajaanza ndo ameajiriwa, lakini bosi wako. Usimwambie. Bwana asifiwe sana. Usimwambie. Usimwambie ndoto zako. Nilichukua watu fulani nikawaleta humu ndani ofisini, nikaonyesha huduma inavyoendelea. Walipotoka hawakunipigia tena simu. Roho ya wivu ikaingia. Bwana asifiwe sana. Roho ikaingia. Kuna wakubwa wenzangu kazini, niliwatumia YouTube, nikasema tunapatikana humu, nikawatumia. Katika kundi hilo hilo hakuna aliyejibu. Alijibu mtu mmoja, na yeye sijui aliingiliwa na nini. Wengine hawakujibu. Kumwambia mafanikio yako bosi wako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Usimwambie mafanikio yako bosi wako au mtu aliye juu yako. Usimwambie ndoto zako. Anatafuta kuzimia.
Bwana asifiwe sana. Yeye hajawahi kuandika kitabu, unamwambia na ndoto za kuandika vitabu, atakuminya. Hajawahi kuwa na majumba, unamwambia na mpango wa kuwa na majumba, nisaidie wapi, atakuminya. Usiwaambie. Usiwaambie. Wako watu sasa hivi wangekuwa mbali, lakini ndoto zao wanaziweka wazi kwa waajiri wao, wanaenda kuzifunga. Sio waajiri wote, lakini asilimia kubwa waajiri wala hawezi kujisikia vizuri. Kama utawashirikisha watu hawa ndoto zako, maisha yako utakuwa unayaweka kwenye mdomo wa simba. Kama utawashirikisha hawa watu ndoto zako, utakuwa unaweka maisha yako kwenye mdomo wa simba. Simama kwa miguu yako.